Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata afya njema na uhai na kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na tukio lililotokea juzi kwenye mechi ya Simba na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo nimeona kwamba kwa bahati mbaya Chasambi alitaka kurudisha mpira nyuma, lakini ikawa na spidi ndefu na tukajifunga wenyewe. Lakini kitu kinachonishangaza ni kwamba ikitokea bahati mbaya basi kila mtu anamrukia huyo mtoto. Huyo ni mtoto na si vizuri, mjue hiyo ndio mahala pa kupatia kula kwake. Sasa mnapoanza kumshambulia mnamvunja. Nashangaa sana watu wazima tu, watu wenye akili, unaona mnaanza kuzungumza maneno ambayo hayaleti faida yoyote. Watanzania wote Simba na Yanga waelewe huyo mchezaji ni hazina, sio wa Simba, huyo ni hazina wa timu ya taifa. Sasa mnaanza kumvunja kisaikolojia, huyu mchezaji anaweza kaja kupotea kwa ajili ni mdogo. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa, ikitokea bahati mbaya basi mtu anakubali. Watu wameshindwa, hii ilikuwa ni game na tumetoka draw. Mtakumbuka miaka 20 iliyopita kwenye kombe la dunia, Italy ilikuwa anacheza na timu sikumbuki ipi, kulikuwa na mchezaji Baggio ambaye alikuwa anang'ara, akakosa penalty, wao wakakosa kombe la dunia. Sasa hivi vitu vinatokea, mchezaji forward akikosa goli haina neno, lakini huyu mchezaji maskini amejaribu kurudisha mpira nyuma, mnaanza kumshambulia. Watu ajabu sana nyinyi. Nyinyi nashindwa kuelewa nyinyi, kama angekuwa ni mtoto wenu huyo au angekuwa ni mdogo wenu mkamshambulia hivyo? Sasa tuache kuwa watoto, tuamke na tuwe wakubwa. Sio kwamba Chasambi ni mtoto wangu. Wachezaji wote kwenye ligi hii ni watoto wangu. Na mimi sitakubali mchezaji yote asakame, awe mchezaji wa Yanga, awe mchezaji wa Coast, hao wote ni watoto wangu. Kwa hiyo haipendezi, sisi watu wazima tunatakiwa tuwa encourage watoto wetu waweze kuendelea. Lakini tunaona tu kwa ajili anacheza Simba tunaanza kushambulia. Yanga wanasahau kabla ya miaka 3 walianza kugombana. Mimi ndio nikatoa statement kwamba msigombane, mnaweza mkashinda, na kweli walienda kule wakashinda, ndio wakaweza kufika finali. Sasa ajabu na wapenzi wa Simba, nyewe mnachezewa na akili na watu wa Yanga, alafu nyewe mnakubali kuchezewa. Hawa watu wa Yanga wanataka kuwaondoa nyewe kwenye mstari na nyewe mnakubali. Watu ajabu. Kuna jamaa moja juzi akazungumza huyu afai afukuzwe, alafu jana nasikia bana nilikosea. Wewe unakoseaje mtu mzima? Unapozungumza mpenzi wa Yanga, mpenzi wa Simba, ndio unampa nafasi mpenzi wa Yanga kushambulia. Yule mwingine mtu mzima, anaanza kutengeneza jezi, anasema atakuja Yanga. Wewe una akili wewe bana? Sisi hatujali wachezaji wangapi wametoka Simba wameenda Yanga. Wamefanya nini Yanga? Wanaenda kukaa benchi tu. Sasa tuache haya maneno ya kitoto, tujenge timu yetu ya taifa. Na mimi kila siku nasema wachezaji wetu hawa ndio watajezea. Na naambia kweli, mtaamini huyu mchezaji atakuja kuwa hazina kwa taifa. Bado ni mtoto, ana miaka 10, 13 ya kucheza na ataweza kucheza. Kwa hiyo nasema Afrika Kusini kabla ya miaka 13 sijui, penalty ya robo finali walikuwa wanacheza Ghana na timu ya Uruguay sijui wapi. Yule mchezaji Amoah sasa alikosa penalty. Sasa imekuwaje? Kwa hiyo akikosa basi haina shida, lakini mchezaji ambaye anang'ara, na wapenzi wa Simba waelewe kwamba huyu mchezaji kwa ajili anang'ara na ana future, ndio maana watu wa Yanga wanamshambulia na nyie mnakubali kwa kuungana nao. Watu mimi nashindwa kuelewa kwa ajili gani mnacheza wanavyotaka wao mcheze. Kwa hiyo nikasema leo niwaite niwaambie, mwacheni huyo mchezaji acheze, ndio kipato chake anapitia kutoka mpira. Je, mtu wewe ukiwa unafanya kazi mahala alafu wewe mtu akija akakusimanga na kukutoa kwenye kazi, mtafurahi? Kila mtu lazima ajue unapozungumza ujiweke upande wa pili.
unapozungumza maneno. Unaona?
Hapo hapo mzee, kwa kuongezea, kuna watu.